Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
E bana, aliyefanya kile ambacho kimefanyika kwa Rayvanny huenda pia ndo akawa ni huyu huyu ambaye anafanya kwa upande wa Diamond Platnumz. Jana nilikusanua kuhusiana na YouTube ya Diamond kuwa terminated na YouTube wenyewe, na hii ni mara baada ya Tesla kuweza kuingia live na kufanya ya kwake pale na nini, alafu baadaye YouTube ikarudi, lakini sasa hivi wameifungia na walirudisha, na Diamond akatoa shukrani zake za dhati kwa mashabiki ambao wanaendelea kumsupport kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wimbo wake Wanda ulikuwa tayari una views zaidi ya milioni 2, lakini pia wimbo huu hapo ukiwa una trend namba 1 YouTube. Sasa taarifa ikufikie ni kwamba account ya Diamond ya YouTube imeweza kudukuliwa tena. Account hiyo imedukuliwa na kubadilishwa jina na profile picture, ambapo kwa sasa hivi ukiingia unakutana na Tesla Corporation, na mwanzo ilikuwa ni Tesla Live. Sasa hawa Tesla hawa sijui wana jambo gani na Diamond Platnumz, na anaonekana Elon Musk kwenye content ambazo zinaonekana kwenda live kwenye mchongo huu hapo. So huyu ni mshikaji ambaye amekuwa akitajwa kama tajiri mkubwa duniani, kati ya wale matajiri wakubwa duniani, na anatengeneza gari ambalo linajiongoza lenyewe lafahamika kama Tesla. Sasa sijui kuna nini ambacho kimetokea mpaka Tesla huyu Corporation kuweza kuingia kwenye YouTube channel ya Diamond Platnumz. Hayo ndio maswali ambayo bado yako kwa mashabiki sasa hivi, na ukiingia YouTube ukisearch Diamond Platnumz sasa hivi, fanya hivyo kama uko YouTube hapo au kama una internet, alafu tafuta YouTube channel ya Diamond Platnumz, utaambiwa this channel doesn't have any content. So hiki ndicho kinachoendelea upande wa Next Level pamoja na WCB, kwa sababu Rayvanny pia tumeona amekutana na hiki kisanga cha kuweza kupoteza channel yake kwa kudukuliwa. Nini hasa kinaendelea? Una nafasi ya kuniambia hapo kwenye maoni, nini hasa kifanyike ili hili lisijirudie tena. Kama ni mtu wa IT pia unaweza ukashauri hapo kwenye uwanja wa comment kupitia SamMisago TV sasa hivi. Niandikie comment yako, muhimu sana kufanya hivyo, na endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari. Mimi nitahakikisha hakuna taarifa ambayo inahusu mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia kutokea mtandaoni basi itakuwa ikikupita. Fanya hivyo sasa hivi. Asante kwa DSTV.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.